جو العيون، ليش الأحباب ما يظلون؟ سافر الغالي وبقيت الوحدي، فلقد مات محمد والدي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda nichukue fursa hii kwa pole kwa Waislamu wote ulimwenguni kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambapo kwa mujibu wa historia leo ni mwezi 28 katika mwezi wa Safar, ni siku ambayo amefariki kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hapana, hapana. Halo. Piteni taratibu taratibu. Piteni taratibu taratibu.
Tukio hili linatufunza kutunza na kuhifadhi juu ya historia. Historia ni kioo. Kumsoma Mtume Muhammad, kufahamu Mtume Muhammad itatufanya sisi kuenzi ya Mtume Muhammad na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya Goodwill and Humanity Foundation, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abul Aitam, ni baba wa mayatima.
Kila mmoja achukue nafasi yake.
Kwa hiyo kwa kuwa sisi kama taasisi, nikiwa kama kiongozi wa taasisi ya Goodwill Foundation, tunatoa pole kwa mayatima wote na kwa ajili ya kuwaenzi mayatima na kuwaheshimu mayatima, basi ni kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni Abul Aitam.
Naomba kila mmoja achukue nafasi yake. Kina mama, chukueni nafasi zenu. Shabab, tuingie ndani, tuingie ndani.
Si kama taasisi ambapo tunawalea mayatima, wazee, wagonjwa, walemavu na wajane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ilikuwa ni kimbilio la mayatima, ndiyo ilikuwa kimbilio la wajane, ndiyo ni kimbilio la wazee wasiojiweza, ndiyo ni kimbilio la kila watu ambao ni wahanga waliopata matatizo.
Naomba watu wa Nauha, watu wa Nauha tunaomba mje hapa.
Kwa hiyo tuna haki leo kujitokeza kuungana na Waislamu wote ulimwenguni kukumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Waimbaji wa Nauha tunaomba sogea hapa. Na tunaomba biashara zisiwe karibu.
والدي، فلقد مات محمد والدي.